Hiyo sio talaka, hata hiyo hadithi hiyo sio sehemu yake. Talaka ziko namna mbili, kuna talaka ya wazi, kuna talaka ya mafumbo. Talaka ya wazi, mtu anamwambia mke wake nimekuacha, na sio umwambie mtu mwingine nimemwacha mke wangu, umwambie mwenyewe. Mtu anamwambia mke wake nimekuacha, nimekupa talaka. Hii ni talaka, haihitaji tafsiri wala nini, hamna haja kumuuliza ulikuwa na nia gani. Talaka ya mafumbo maana yake ni neno ambalo huenda likawa lina maana talaka na huenda ikawa na maana nyingine. Mtu anamwambia mke wake nenda kwenu. Nenda kwenu. Inawezekana nenda kwenu kusalimia, nenda kwenu kapumzike. Hiyo sio talaka. Hii inahitaji nia. Anaulizwa, bwana, ulivyomwambia mke wako nenda kwenu ulikusudia nini? Nilikusudia talaka. Hapo ndio inakuwa talaka. Nilikusudia aende tu likizo, inakuwa sio talaka. Katika talaka za mafumbo maandishi, mtu akaandika, anamwambia, akaandika kabisa, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu kuanzia leo, talaka moja sio ngapi. Ile sio talaka mpaka aisome aliyeiandika. Kuandika ule ni ushahidi, talaka yenyewe ni maneno kutamka. Anaweza mwanamke akaja akaiona ile karatasi pale akaanza kulia. Mke wangu nini unalia? Ah, mbona umeniandikia talaka? Nilikuwa najifundisha tu hati, nilikuwa najaribu hati nzuri. Inakuwa talaka. Maneno aliyoandika ni talaka, lakini akiulizwa anasema nilikuwa najifunza hati, huoni maneno mengine. Ndio sio talaka tena hiyo. Kwa hiyo mtu kusema mimi sina mke hali ya kuwa na mke haina maana ni talaka. Ataulizwa kwa kauli yako hii unakusudia nini? Akisema nimekusudia talaka, ndio kuanzia hapo sasa inakuwa talaka. Tuliwahi kulizungumza swala kama hili katika darasa zilizopita. Mwanamke mmoja akiwa anapanga panga nguo zake katika kabati akaiona talaka, mume wake andika talaka. Sasa yeye asimuulize mume wake, akaanza kulia, kenda kwa shekhe. Mume wangu nilikuwa napanga nguo nimekuta mume wangu kaandika talaka. Akamuuliza amekupa? Sasa hajanipa. Sasa irudishe pale pale. Si hajakupa bado, irudishe pale pale. Akairudisha. Sasa irudishe, angalia kinachoendelea. Maisha yakaendelea. Maisha yameendelea, yameendelea. Siku nyingine akaja kumuuliza, bwana mbona kimya? Akamwambia siku moja bwana nilikuwa napanga nguo nikaiona karatasi umeandika 1 2 3. Ulikuwa na maana gani? Sasa achana nayo. Mume akajibu achana nayo. Kwa hiyo talaka ya maandishi bado ni talaka kinaya. Talaku kinai inahitaji nia. Kwanza mwenyewe aisome na akusudie, aseme kwamba nimekusudia talaka. Yaani kwamba niandikie, sasa umeniacha kwa maana niandikie, ile inakuwa ni ushahidi tu kwa anakokwenda. Lakini talaka yenyewe hasa ni matamshi.
Wale ambao ni walevi wale anaongea tu hapo kesho anasema bwana mimi sitamka. Wale vipi?
Kwanza pombe haramu. Huyu anaadhibiwa kwa kosa lake la ulevi. Itakuwa ni talaka hiyo.
Ndio ilikuwa ni talaka.
Inakuwa ni talaka. Anaadhibiwa kwa kosa lake la kufanya munkar, kunywa pombe.
Ustadhi, hapo nia tunaijuaje sasa?
Ni anasema. Anasema katika masuala haya ya talaka anaulizwa ulikusudia nini, kufanya hivi au kuandika hivi au kusema hivi? Nilikusudia talaka.
Anatamka kabisa kwamba kusudia.
Anatamka hapa nilikusudia talaka, hapa nilikusudia hivi, nilikusudia tahadhari. Mwingine anaweza kusema nilikusudia tahadhari, awe makini. Basi itakuwa ni tahadhari, sio talaka.